Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Denis Mbwilo, nimeokoka na mpenda Yesu. Naomba kwa siku ya leo tujifunze kidogo kwa habari ya ujasiriamali. Katika somo la ujasiriamali tutajifunza kipengele cha biashara gani uifanye. Njia za kujua aina ya biashara unayopaswa kuifanya ziko nyingi, lakini kwa leo naomba mimi nitawafundisha njia tatu. Bila kupoteza wakati, naomba na nianze na namba moja. Namba moja nasema fanya biashara uliojenga ujuzi nayo. Pale unapoanza kufanya biashara, lazima ujenge ufahamu, lazima ujenge maarifa ya aina ya biashara unayopaswa kuifanya. Kuna aina nyingi za maarifa, lakini nitakufundisha aina mbili tu za maarifa ambayo unaweza kuijenga pale unapohitaji kufanya biashara. Ya kwanza ni knowledge, general knowledge. Tunaposema general knowledge, yani tunamaanisha ujuzi wa ujumla. Lazima uwe unajua kuhusiana na neno biashara, lazima uwe unajua biashara, lazima ufahamu biashara kwa ujumla. Hii itakufanya kutanua ubongo wako, itakufanya kutanua ufahamu wako na kujua kwamba kumbe aina hii ya biashara iko hivi, kumbe aina hii ya biashara iko hivi. Aina ya pili ni specific knowledge. Sasa baada ya kujua aina ya biashara, yani baada ya kujua biashara zote, sasa unahitaji kujua sasa uzame kiundani na ile biashara unayotamani kuifanya. Inaitwa specific knowledge. Unaposema specific knowledge, yani ufahamu thabiti kuhusiana na biashara unayohitaji kuifanya. Awali ulihitaji kuzijua biashara zote, sasa unahitaji kuzama katika jambo hili moja. Lazima uhakikishe kabisa umekuwa specific, lazima umetafuta kiundani kuhusiana na biashara unayohitaji kuifanya. Let's say you need to do kufanya karanga, kuuza karanga. Hakikisha unajua kiundani kuhusiana na biashara ya karanga, unajua aina za karanga, unajua zile na nini tunasema zile karanga za kubanduliwa, karanga za mayai. Lazima uzielewe kiundani namna ya kuiandaa, si ndio? Naomba niende na namba mbili. Namba mbili, tafuta biashara ambayo unaweza ukaanza nayo hata sasa, yani sasa hivi. Moja ya makosa ya watu wengi sana, anapanga biashara ambayo hawezi au hana uwezo wa kuyafikia kwa sababu ya kimtaji, kwa sababu ya hana uwezo wa kufikia kwa sababu ya masoko. Watu wengi wanaacha kufanya biashara ambazo wana uwezo wa kufanya, lakini wanasubiri wawe na mitaji mikubwa. Hili ni kosa kubwa sana. Unapotaka kufanya biashara, anza na kile ulichonacho wewe. Usisubiri kusema kwamba nihitaji mtaji mkubwa. No, hutaweza kufanya chochote. Anza na kile ulichonacho wewe. Kama una shilingi 300, anza na kile ambacho unaweza kusema hichi nikianza na mtaji wa 300 labda nahitaji kufanya biashara. Sasa nikiwa na hii 300 naweza kupata kitu hichi nachokihitaji na nikaanza nacho. Kwa sababu usiseme yani hela huwaga haziishi matumizi. Amina. Naomba niende na namba tatu. Namba tatu inasema lazima ujiulize, je, nina uwezo wa kufanya kufikia wateja wangu? Je, mteja wangu ni nani? Si ndio? Unaweza kuzitumia social media kuwapata wateja wako, marafiki. Yaani hili ni jambo la msingi sana. Yaani unapohitaji kufanya biashara lazima ujue namna ya kuwafikia wateja wako, lazima ujue naweza nikauza kwa kiasi gani. Amina. Nisiwe na maneno mengi ya kuongea, Nafikiri ukipata neema tutazidi kuendelea katika somo hili. Somo ni pana, ni kubwa zaidi. Mungu awabariki sana. Usiache kuitazama Oneni Upendo TV. Subscribe, share, like na comment pia. Ujumbe huu wafikishie na wenzako ili tuzidi kupata maarifa. Mungu awabariki sana. Together we build the future. Amen.